Habari za saizi jamani, leo nataka kuwazamua kitu kimoja, namna ya kutengeneza QR code scanner. QR code yani, sio scanner, QR code. Ila kabla ya hapo, nilikuwa naomba kama huja subscribe YouTube channel yangu, na kuomba usubscribe, na pia kama umesubscribe na washikaji wako ambao wanahitaji kufahamu hivi vitu na hawajui pa kuvipata, naomba please share link, mwambie subscribe ili aweze kupata video zangu kila niki upload video anaipata. Okay, hatua ya kwanza utakayofanya, uwe na Android uwe na iPhone, unaweza ukatengeneza QR code scan. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye Play Store au kwa watumiaji wa iPhone ni App Store. Unaingia kwenye Play Store yako au App Store yako, unabonyeza button ya kusearch, bonyeza button ya kusearch kama hivyo, unaandika QR code scan, QR scanner and barcode reader kama ilivyoandikwa hapa juu. Mimi simu yangu inajileta yenyewe. QR code scanner and barcode reader, una download kama hivi. Inapojidownload jamani, naomba niwakumbushe kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yangu na pia kushare link kwa wana ambao wanahitaji kufahamu vitu kama hivi ila hawajui namna ya kuvipata. Okay, hapo ina install, imesha install. Tuingie tuangalie wana tutaanza. Ukishaingia hapa hivi utalao, ikifikia utabonyeza, alafu unakuja my QR hapa, una create QR yako, utajaza taarifa zako, alafu utabonyeza kaka katiki. Ukishajaza taarifa yako, tuone kama mimi niandike Khalid Boe, tuone organization, siandiki email, siandiki phone number, siandiki. Okay, kama hivyo. Alafu ukishamaliza kutengeneza hivyo, utabonyeza save, ama na kuna pia kitufe cha kushare hapo, utabonyeza share. Pia usisahau kubonyeza save, maana save inakuja kwenye simu yako. Alafu ishamaliza kutoka huko unakuja kwenye gallery yako, tu test basi QR code yetu tuliyotengeneza. Okay, unakuja kwenye scanner ya QR code ya simu, QR code scanner. Ikishakuja hapo nitabonyeza hapa scan from photo, nitabonyeza scan from photo. Kishabonyeza scan from photo, nitabonyeza hapo, details zitakuja hapa chini, na kuna namna nyingi unaweza ukatengeneza namba, unaweza ukatengeneza SMS, unamtumia mtu yani unataka kumtumia mtu SMS kimafumbo, utatuma hiyo QR code, utaitengeneza afu utamtumia, then akiskani atapata message iliyoko ndani yake. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, na pia unaweza ukacomment topic yoyote unayotaka nielekeze kupitia hii video.